Namshukuru Mungu, mwaka mmoja Jua Kali umekuwa ni mwaka wa mafanikio, kitu ambacho sikutegemea wakati naanza mwanzo. Nilikuwa najua tu unasijua unafanya tu kazi, lakini Watanzania wameipokea na East Africa kwa ujumla. Yaani sijui hata nisemaje, kwa sababu tumepata mafanikio makubwa kwa kuona kabisa, kwa sababu kuanzia comment, watu wanavyofuatilia story, watu wanaguswa, watu wanalia kweli. Mtu anakwambia mimi siangalii tena Jua Kali, lakini kesho atarudi kuangalia tena, yani hivyo. Kwa hiyo imegusa na watu. Kingine tumepata tuzo 13 ndani ya mwaka mmoja. Means kwamba approximate una kila mwezi tulikuwa tuna tuzo yetu moja moja, na tumemaliza mwaka na bado tuna nyingine moja tumeingia nayo 2022. Kwa hiyo kwa kweli kwetu ni kikubwa, hakijawahi kutokea hata kwenye industry ya Bongo Movie toka imeanza hivyo. Yani ni kitu ambacho tumefanya ambacho kimefanya hata Watanzania waone kama sasa burudani ya filamu imekuwa ni kubwa.
Pamoja na kupata tuzo kote, lakini yani ndoto za Jua Kali zilikaa kwa muda gani kwako mpaka tukaona Jua Kali imezaliwa?
Yani story ya Jua Kali unajua ni story ya maisha ya kila siku. Niliwahi kufikiria kwamba nitataka kutengeneza story ambayo inahusu maisha ya watu, lakini ni maisha ambayo yanaumiza sana. Ndio wazo lilipoanzia kwamba yani kuna watu wana magumu sana, lakini mtu mwingine hawezi kuelewa, lakini kupitia Jua Kali naweza nikawafundisha kitu. Kwanza Jua Kali ni story ambayo inafundisha. Kwa hiyo ni maisha ambayo ya kila siku, ndio maana Jua Kali haiwezi kuchosha kwa sababu kila siku ni story mpya ambayo inahusu maisha ya mtu ndani. Ndio maana watu wengi wanaguswa na kuumia kwa sababu ni story ambayo ina maumivu. Kwa hiyo jamani, hatucheki hata siku moja. Yaani kwenye Jua Kali ukicheka dakika mbili, dakika ya tatu unalia. Yaani ni lazima. Haiwezi kuisha episode.
Lakini kuna ukweli wowote wa maisha ya mtu kupitia Jua Kali?
Yes, of course kuna ukweli wa maisha. Asilimia kubwa story ya ndani ni maisha ya watu ambao pengine wengine hawajui, lakini pia kwenye upande wa kijijini kuna historia ya Tuma ambaye ni Dola, ambaye ni true story yake ya maisha yake. Sio kwa yote, lakini kwa baadhi ya story.
Na tofauti ya Tuma kuna mwingine?
Yaani story yangu ile kule kwenye ndoa nini, true story kabisa za watu ambazo hamwezi kujua kwa sababu nilifanya research. Yaani asilimia kubwa ni ukweli zaidi.
Yeah, kuna siri nilikuwa nataka nijue. Zamani Lamata ulikuwa hutaki kuonekana kwenye video, si ndio? Lakini labda tuambie ni kipi ambacho kimekufanya sasa hivi mpaka ukatokea mbele hivi tukakuona, kwa sababu watu wanasema, kwani Lamata ndio tulikuwa tunamsikiaga tu kipindi cha nyuma, ilikuwaje?
Kiukweli mimi naweza nikamshukuru marehemu Ruge, hayupo nasi lakini tunamwombea, ndio aliyenipa moyo huu. Siku nienda kufanya kitu kwenye ofisi yake, akaniona, akaniita, akaniambia kwa nini Lamata hutaki kuonekana wakati mimi naona mbele yako, naona kuna kitu kikubwa. Naona kabisa ni kwenye industry ya Bongo Movie kama mwanamke wakikuangalia mbele una kitu kikubwa. Kwa hiyo ni lazima ukae mbele ya kamera ili pia kuwasaidia na wengine. Wewe ni kuwapa moyo wanawake wenzio. Kwa hiyo kikao ujifiche kila siku haitawezekana. Akaniambia kama hutaki kukaa mbele ya kamera maana yake unataka kufanya kitu kibaya. Lakini kwa kizuri nilichokiona sasa hivi unachokifanya mbele yako unakiona kikubwa zaidi. Kwa hiyo lazima ukae kwenye kamera. Kwa toka siku ile kesho yake nikaanza kufanya interview. Nilikuwa sifanyi kabisa, yani huwezi kunifanyisha interview.
Kwa hiyo Ruge ndio chanzo cha wewe
Kabisa, namshukuru sana kweli kweli.
Kuna kitu chochote unakimisi kutoka kwa Ruge ambacho ulikuwa ukiona shida yoyote unampata?
Ya, ni vitu vingi, ni mtu tu ambaye alikuwa ana support ninachokifanya. Yaani kila tulikuwa sio mtu, nilikuwa hakuwa mtu wangu wa karibu sana. Lakini nikifanya kile kidogo tu alikuwa anakiona na anasema hichi kazana kazana hivyo basi. Yeah.
Tutarajie nini Jua Kali?
Kitu gani huu mwaka ndio Mungu naomba wajiandae. Kama walikuwa wanatumia vitambaa hivyo watafute mataulo.
Okay.
Mambo yamebadilika.
Mwaka uliopita tunaona umemleta siku zilizopita umemleta Van Vicker. Labda idea nzima ilikuwa ni nini mpaka kumleta na tutarajie nini international artist?
Ya storyline yake ilikuwa inamruhusu kutoka nje kuja Tanzania kutokana na story ambao wanatengeneza Jua Kali wanajua kwa nini kaja na kwa nini ameondoka wanajua. Kwa hiyo 2022 tegemeeni kikubwa zaidi kilichopita.
Kwa hiyo tutarajie wengine watakao kuja kutoka nje pia.
Ya, yani jiandae.
Atarudi.
Jiandae sisi kwa kwenye nikishasema hapa watu hawatafuatilia story, inabidi mnunue vingamuzi nini muangalie.
Okay, Lamata, ukitaja sasa hivi mmoja wa producer ambao wanafanya vizuri Tanzania, wa kwanza lazima utamtaja Lamata kwa sababu ya mafanikio ambayo yamepatikana kwenye Jua Kali.
Nashukuru.
Mimi nilikuwa sifuatilii Jua Kali, baada ya kujua ni dada yangu Lamata nikaanza kufuatilia. Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru.
Na hongera kwa tuzo.
Asante, asante.
Unahisi ni kwa nini huu muda sahihi kwako kufanya vizuri? Na wewe ni producer mkongwe.
Yaani mimi nafikiri muda ni Mungu kwa sababu mimi sijaanza leo. Watu wengi wanajua Lamata ni wa leo. Mimi toka 2008 niko kwenye hii game. Kwa hiyo nina miaka karibia 12. Lakini kuonekana kwa mwanamke upambane mpaka upenyeze kwa mwanaume uwaje wa kuone ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo nilikuwa nakandamizwa sana. Kila napotaka kutoa idea sema mimi na story nzuri, mtu story gani mwanamke? Kila sema naweza nika direct au direct nini? Nilikuwa nafichwa sana, nawekwa nyuma. Sasa hivi nikafanya mimi kitu akaandikwa jina mtu mwingine. Naweza nika direct mimi akaandika jina mwingine. Naweza nikatunga story akaandika mtu mwingine. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza, lakini kwa sina nguvu wala uwezo. Lakini ni Mungu tu aliamua, bwana, ipo siku yako na ikawa imefika.
Unahisi yani mafanikio ambayo ulikuwa unatarajia kuyapata kwenye maisha yako au bado mengine unayo?
Yaani kwa kweli mimi nimekuja ghafla kwa sababu nilikuwa najua bado natakiwa kupambana sana. Of course bado natakiwa kupambana sana kwa sababu sasa hivi umeona kama hivyo international tunaenda ma Netflix mawapi. Kwa hiyo bado nina kazi kubwa ya kufanya ili niende kwenda international.
Bado.
Yeah.
Sawa, kuna kitu na nitapenda uweke clear au utajua wewe namna ya kukiweka sawa clear. Of course, sijui kama ungependa kuongelea. Tulifanya interview na Menina. Tukamuuliza kuhusiana sintofahamu iliyopo kwenye Jua Kali, kajitoa, na baada ya kumuuliza sana akasema ni kwamba alipata matatizo. Wakati uko kwenye matatizo wewe uko unamlazimisha kufanya kazi wakati yeye yuko kwenye matatizo, kwa maana kwamba wewe haukuyajali matatizo yake.
Ndio.
That's why akaamua kujitoa. Na tukauliza kuhusiana na malipo mpaka kufika mahakamani, ingawa mengine pia sijui ACU na nini na nini, lakini nahisi kuna malipo ambayo labda wewe uliyafanya na uliingia naye mkataba. Hilo ni swala pili. La kwanza ni lile kujitoa kwake, la pili ni ile mikataba.
Nakuelewa.
Najua ile ni episode ambayo iliisha, episode inayofuata najua alisaini mkataba kuendelea na episode nyingine. Ulimruhusu kuondoka, alilipa hela au ilikuwaje? Hebu weke clear.
Kwanza ninachoweza kusema, kwanza mimi ni mwanamke namba moja, alafu ni binadamu. Hakuna binadamu, alafu mimi ni mama wa familia, ndio maana hata ukiangalia Lamata Village yenyewe tunaishi kifamilia. Mama anaweza kuwafanya hadi watoto wote wakawa na upendo, anawezaje asiwe na upendo? Haiwezekani. Menina mimi ni kama mtoto wangu, alikuwa ni kama mdogo wangu, na nakwambia ukweli hamna mtu alikuwa anafanya vizuri kama Menina, yani kwenye kujituma kwenye kazi namba moja, anafika kwa wakati kazini, anafanya kazi vizuri. Kuna kipindi alikuwa na mimba, amefanya kazi mpaka mwisho. Mpaka nikasema jamani, ubaki nyumbani, no naweza director akafanya. Na alipojifungua alikaa kama wiki 2 au 3 kama sikosei. Alirudi kazini, alifanya kazi vizuri sana. Na nampenda, siwezi kukuambia. Sijui kwa nini aliongelea hilo swala ambalo halipo na sikuwahi kulifanya. Sijajua mwenyewe, lakini huo ndio ukweli. Hicho kitu hakipo, hakijawahi kutokea. Vingine siwezi kuongea hapa kwa sababu ni vitu vya kiofisi. Lakini mimi nachoweza kumwambia kila siku nampenda sana kwa sababu ni mtu atabaki kwenye memory yangu kwa sababu alifanya kazi nzuri kabisa mpaka anaondoka, yani she's good.
Okay.
Basi nachoweza kusema hivyo tu.
Sawa, nataka cha mwisho kuhusu Menina. Akitaka kurudi au wewe kuna nafasi unaweza kumrudisha?
Milango iko wazi.
Mimi jamani, Lamata Village ni kijiji hichi, mtu yoyote anaruhusiwa kuja kufanya kazi na mimi yoyote, muda wote, saa yoyote.
Okay.
Yeah.
Unatajwa sana na wasanii wakubwa kama Harmonize, wasanii wakubwa wa Bongo Flava, Lamata, Lamata, Lamata. Of course una mahusiano mazuri na wasanii wa Bongo Flava na tumeona baadhi ya wasanii wengine wapo kwenye series ya Jua Kali na vitu kama hivyo. Tutarajie kuona mtu kama Harmonize na wasanii wengine kuwepo kule.
Sasa itategemea script, ikiwaruhusu watakuwepo, haijaruhusu hawawezi kuwepo.
Thank you.
Tumemaliza jamani.
Na nilikuwa nataka la mwisho. Upo na wasanii wote vizuri na wanali. Yaani wewe unawezaje kuwa manage wasanii wote kwamba WCB uko nao vizuri, Harmonize uko nao vizuri, team fulani uko nao vizuri. Yaani unawezaje?
Mimi nahisi ni Mungu tukanipa kitu ndani yangu kama mama, ndio maana nakwambia mimi sina mtoto bado, sijabarikiwa, lakini naweza nikawa na watoto 100 na watoto wangu 100 ambao wamenizidi umri, umeelewa? Kwa hiyo tu ni roho yangu iko hivyo basi, naweza nikasema hivyo.